Naam, wanaume wengi ambao wana mboo kubwa hupelekea ndoa zao kuvunjika au mahusiano yao kuweza kuvunjika kutokana na jinsi ambavyo wanawake wanapata maumivu. Tufahamu wazi kwamba imejengeka dhana ya kwamba mashine kubwa ndio tamu zaidi, lakini fahamu ya kwamba unapokuwa na uboo mkubwa kupita kiasi inapelekea mwanamke kupata maumivu wakati unapokuwa unamtomba. Kwa hiyo nimeweza kusogezea video ambazo zitaweza kuonyesha kama una uboo mkubwa au kama umeingia kwenye mahusiano na mwanaume mwenye uboo mkubwa, basi ni vizuri zaidi kuweza kutazama hizi video za mwanaume mwenye uboo mkubwa ili iwe njia rahisi zaidi kuweza kukufanya usiweze kupata maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au wakati unapokuwa unatombana, kwa sababu wanaume wengi ambao wanajua wazi kwamba wana uboo mkubwa wanapokuwa wanatumba wake zao au wanapokuwa wanatumba wapenzi wao, inapelekea kuna muda fulani unatumia nguvu zaidi. Kwa hiyo hali hiyo unaona mwanamke anapiga kelele, lakini wao wanaamini kwamba ni kumkomoa mwanamke au wanahisi kwamba mwanamke anapata raha zaidi. Fahamu wazi kwamba mwanamke anakuwa anapata maumivu zaidi, na pia hii sababu mojawapo imepelekea ndoa nyingi za wanaume wenye uboo mkubwa kuweza kuvunjika pasipo kujua sababu ni nini. Ni kwa sababu ya kutumia uboo vibaya zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama upo katika mahusiano, kama ni mwanamke upo katika mahusiano au katika ndoa ya mwanaume mwenye uboo mkubwa, basi ni vyema zaidi kuweza kufuata utaratibu huu ili uweze kuzipata hizi video za uboo mkubwa. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ili iwe njia rahisi ya kuweza kukutambua wewe ni nani. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza neno subscribe na pia andika uboo mkubwa kwenye WhatsApp kwenda namba 0713728736. Nitaweza kukutumia hizi video za mwanaume mwenye uboo mkubwa. Kwa hiyo hakikisha unatumia ujumbe WhatsApp ili kuzipata hizi video. Asante.